Life Fitness.
Mensen Selector.
Alijua kabisa kwamba Mudi Pesa ni mtu ambaye mwenye shoti. Sasa ndio maana alikuwa anakimbia kimbia. Sema leo zai ilikuwa la kwake, sio kesi. Asiokubali kushinda sio shindano. Mimi huwa naamini sana majaji. Kama majaji wametoa kwamba nimepoteza, basi nimepoteza, huwa siwapingaji. Mimi sijawahi kumwogopa bondia. Mimi wowote nataka mkinirudisha tena nafanya kazi na kama akija mwingine tofauti nafanya kazi. Kwa kama sichoki bondia, mimi wowote napigana naye kwa sababu niko fit muda wote.
Da, kwanza ningependa kutoa shukrani zangu za dhati. Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uzima na kuweza kusimamia ili pambano mpaka mwisho wake. Pia shukrani zangu za dhati kabisa, huyu sio mimi, ni King Classic Mawe. Mwanzo wa mechi naanza maandalizi yangu mpaka hivi kufikia mpaka hapo juu mlipomwona katika ringi, yeye ndo kila kitu. Senior mchezo wa leo niliofanya ni Ibrahim Class, hamna mtu mwingine, nisiongope. Ila vile vile ningependa kushukuru mashabiki zangu waliokuja kunisupport Morogoro. Walikuja mara ya kwanza, wakaja Zanzibar nikawaangusha, nikapoteza. Kwa mara nyingine Mungu karudisha furaha yetu nyumbani. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi sina mengi ya kuongea zaidi ya hayo. Hapana, sababu ya kwanza kabisa sio kwamba kwa ana nguvu. Kweli mpinzani ana nguvu, lakini nilikuwa na uwezo wa kucheza naye ndani na nisirudi nyuma, nikawa na escape, nikawa na side step. Lakini huu mchezo kwamba nilo train na Ibrahim Class kwamba muda wote niwe nacheza mbali, niwe namweka mbali. Na ndio maana raundi ya mwanzo mpaka raundi ya mwisho nilikuwa nacheza naye mbali kwa kuamini kwanza mpinzani wangu nimemzidi kimo, nikicheza mbali yeye itakuwa na shughuli kwake kunishambulia, ndio maana nikawa nacheza naye sana mbali. Muda wote nilikuwa nikirudi katika kona ndo nilikuwa nakumbushwa kitu hiki. Mweke mbali mpinzani wako ndo unamudu. Jabu zako zikipiga unazinamkuta, ila wewe ni ngumu kukupata kwa sababu yeye ni mfupa, nimemzidi kimo. Kwa mtu ukimzidi kimo unamzidi hata urefu wa mikono. Challenge hana challenge. Hana challenge yoyote zaidi ya nguvu tu basi. Lakini katika upande wa vitu vingine nimemzidi kila kitu. Ana nguvu lakini alikuwa mzito wa maamuzi. Hiko ndo nilichomuini mimi. Shukrani vile vile ningependa kutoa shukrani zangu kwa mashabiki zangu wanaonishambulia. Vile vile ningependa kutoa shukrani kwa Blaza Montana Crow, vile vile Boss Lady Alola una baya na timu yako wote. Sina mengi ya kusema, mko wengi sana wa kuwashukuru, ila ningependa kushukuru katika hii na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza pambano salama.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.